Basi karibuni tena katika EPC Inspiration Team, timu nzuri ambayo Bwana ametusaidia katika njia ya kufunua mambo ambayo amekuwa akitusaidia. Nataka kusema kuhusu tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka wa 2018, maono ambayo niliyaona katika njozi ya usiku ambayo niliweza kujaliwa. Ni kuona katika ndoto kuu ya ajabu sana wakati wa sikukuu ya Pasaka katika sehemu ambayo tuliyokuwa. Nikaona lo, natazama, Yerusalemu mpya imeshuka kutoka mbinguni, nayo iliangaza sana, maana sikuona jua wala mwezi, bali kulikuweko nuru. Ikatua chini duniani mahali nilipokuwa katikati, nikaona urefu wake ni maili 1,500 na pia mraba wake ni 1,500. Nikaona hata kule kuta zake refu maili 1,500 kufikia mawinguni. Nikaona niko katikati na nimekaa, na mahali nilipokaa palikuwa na kumetanda mawingu meupe sana. Basi hizo kuta zake pia zilikuwa za cream nyeupe kama yale mawingu yalivyokuwa na sura yake. Yaani chini na juu kulifanana, na huu ulikuwa na juu ilikuwa ni upande, na huu ulikuwa ni upande wa ndani. Basi nikaona jambo la ajabu ambalo niliweza kuliona. Nikaona kwamba katika ule mji kulikuwa na wanajeshi ambao walikuwa pande mbili. Katikati kulikuwa na barabara, upana wake ilikuwa kama ni futi 7. Basi wale wanajeshi wa kwanza walikuwa na mavazi ya samawati ama bluu, na viatu vyao vilikuwa vya bluu na kofia zao zilikuwa za bluu. Alafu baada ya hiyo nikaona kwamba katika mishipi yao ilikuwa imepita across, yaani imeingia imefunganishwa na mshipi ule wa kiunoni kupitia mabegani, mishipi miwili tena mieupe misafi kama dhahabu. Alafu pia na viatu vyao vilikuwa visafi sana. Nao kila mmoja alikuwa ameshika tarumbeta wakiwa kama laini 7 hivi, hatua zao. Alafu walipokuwa katika ile hali, nikaona kwamba, nikaangalia nyuma, nikaona hawa wanajeshi na tarumbeta zao hawana mwisho. Mwisho wao kule nyuma kabisa, maana walikuwa maelfu wengi sana. Niliona ni kwamba kulikuwa na wingu jeupe nyuma yao, ikilingana ile barabara ilikuwa katikati ambayo ilikuwa haina mtu. Basi nikaona kwamba hao walikuwa sehemu ya kwanza, wanajeshi maelfu elfu wamevaa zile kofia zao za bluu na pia longi za bluu na viatu vyao vizuri sana na kofia zao na matarumbeta yao yanakaa kama rangi ya dhahabu. Basi nilipoangalia upande wa chini tena, kando na ile barabara, baada ya kutoka kama futi 7 hivi, kulikuwa upana, kulikuwa na wanajeshi wengine ambao walikuwa na mavazi meupe na viatu vyeupe na pia kofia zao nyeupe na tarumbeta zao kama za dhahabu. Alafu pia katika kutembea kwao walikuwa wakitembea wakipiga tarumbeta kama wale wa kwanza. Baada ya hiyo nikaona kwamba ule wimbo walikuwa naimba ulikuwa ni mzuri sana, wimbo ambao sijawahi kusikia mimi katika maisha yangu. Basi nilipoona kwamba wanaimba, walienda hatua kwa hatua wakilingana pamoja na wale ambao walikuwa upande ule mwingine wa kushoto upande wangu. Basi nikaona kwamba katika hiyo barabara nilipotazama, niliona kule nyuma kabisa mwisho wake kulikuwa ni wingu jeupe kama jua ambalo lilikuwa linafuata hawa wanajeshi maelfu elfu, maana huko wa kushoto walikuwa kama laini 7 na huko mwingine upande wa chini kando ya barabara walikuwa laini 7, na wote walikuwa na ucheza wimbo wakipiga hatua kama vile wanajeshi wanapiga hatua. Basi baada ya hayo nikaona kwamba wale wanajeshi walikuwa na msafara mrefu, na wakati ule nilikuwa naona wale wanajeshi na tarumbeta zao, nikaona kwamba ni sauti ilitokea pale katika wingu, nayo ikasema, maskani ya Bwana imekuwa pamoja na watu wake, na Yerusalemu mpya imeshuka kutoka mbinguni, na Elohim atakuja kukaa na watu wake. Basi nikaona yale maono na nikajaliwa kuyaona kama vile ambavyo niliweza kuyaona nyakati za usiku. Na pia na ile wingu ilikuwa inatamba pole pole ikija nyuma yao. Basi nikaona tena jambo lingine nikiwa tu ndani ya ule mji, nikaona kuna ndege, na ndege hii ni ya abiria na ilikuwa mrefu sana, inabeba watu wengi. Basi ilikuwa inakuja na inatua kwa ile barabara, na ile barabara nikaona kwamba inaelekea sehemu ambayo wingu liko, ambayo inafuata nyuma. Basi ile ndege ilipopaa, ilipaa juu, na ilipopaa juu ikaenda mpaka mahali ambapo kuta hizo zimeishia, zimeguza mawingu na zikaenda juu. Basi ile ndege ikapotea, ikaenda mpaka ikapotea juu ya zile juu ya ukuta, na haikuguza ukuta, ilienda mpaka juu ikapotea. Nikaona kwamba ilikuwa ni kama inzi tu, yani kitu kadogo sana. Na baadaye hiyo ndege ikaenda na ikaenda kabisa. Kumbe hiyo ndege niliona kwamba yenyewe inaenda tena inarudi, na nikafahamu kwamba ati vile maandiko yanasema inaenda na kuleta utukufu wa mataifa ndani ya Yerusalemu, utukufu wote na utajiri wote wa mataifa unaingizwa kule. Basi nikaona hiyo ndege kumbe inaenda kuchukua halafu irudi. Nami nilikuwa ndani nimekaa, na nilipoangalia hizo kuta zilikuwa za cream kama mawingu, na pia upande mwingine kama mawingu, alafu ni kama mawingu yalikuwa yakikuja na tanda, yani ilikuwa ni kitu kina utukufu mwingi nikiangalia. Alafu upande huu mwingine ilikuwa safi sana, maana nilikuwa nikaona kwamba ni cream nzuri. Na pia upande wa nyuma yangu nilipotazama nikaona hizo kuta zimenyoroka vizuri, kama vile rangi ya ukuta huwa inapakwa cream, inanyoka vizuri kuanzia juu mpaka chini. Basi nikaona pia kutazama kwamba kumbe ule mji hauna jua, hauna mwezi na uko na mwangaza. Hilo jambo likaweza kunitia ni kama nisikia hofu, na nikainama na hata nikasujudu katika mahali nilikuwa nimekaa. Basi ile maono nikayaona, na nikaona niwaambie kwamba katika siku hizi Baba anazidi kutufunulia sisi wana EPC mambo ambayo yaliyoko. Na nitasoma kitabu hapa katika kitabu cha Ufunuo 21 na mstari wa kwanza kinasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Baba, umewekwa tayari kama bibi arusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Elohim ipo pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Elohimu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Ndugu zangu, nataka niseme wazi, Yerusalemu inakuja, mji mtakatifu unakuja, mji wa Baba unakuja, maskani ya Baba iko pamoja na watu wake. Jiandae kuingia katika mji ule, na sisi ambao Baba ametujalia tuone uheri wa Yerusalemu na mji mtakatifu ambao unakuja. Kwa hivyo bado tunaendelea, EPC bado inaendelea kutoa kulingana na vile Baba ametusaidia, na Baba wetu atawabariki sana wale ambao wanaendelea kutazama na kuona jinsi Baba ametujalia katika ufunuo huu siku za mwisho.